Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yafuatayo. Mwanangu, binadamu mchoyo kwa lake lakini mkarimu kwa la mwenziwe. Atakukirimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini atalizika katika giza kina cha moyo wake. Ndiyo hulka yake hiyo mwana wa Adamu. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama ni 4. Jadili sifa za msemaji wa maneno haya. Alama ni 6. Fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya msemaji na msemewa katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama ni 10. Ukiongeza zote zinafika alama 20. Kumbuka swali la muktadha wa dondoo, swali lolote la dondoo unafaa kulijibu kiaya. Tuanze na A. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Swali hilo unafaa kulijibu kiaya. Lazima kwanza uwe na hoja. Hoja hizi si lazima uweze kuziandika hivi, lakini wakati ambapo unaandika jibu lako hakikisha kwamba umejibu swali hilo kiaya, kama vile ambavyo nimejibu hapa chini sehemu ya ba. Maneno haya yalisemwa na Dina akimwambia Kiwa wakiwa nyumbani kwa Dina. Anamweleza mwanawe namna jamii inavyowasema Yona na Sara. Kumbuka Kiwa ni mwana wake Dina. Mazungumzo hayo ni Dina anamwambia Kiwa wakiwa nyumbani kwao, wakiwa wanasema vile ambavyo Yona na Sara wanasemwa. Jadili sifa za msemaji wa maneno haya. Tunaweza sema kwamba kumbuka msemaji wa maneno hayo ni Dina, na hivyo tunasema kwamba ni mwenye moyo wa huruma. Sara anapougua anamsaidia kazi za nyumbani na kumpa moyo kuhusu ugonjwa alionao. Anamsihi Sara ama anamsifu Sara kwa bidii alionayo iliyomfanya kusomesha watoto wake hadi wakafika chuo kikuu licha ya masimango ya wanajamii na mateso ya mumewe. Ni mwenye ujirani mwema. Vipi? Anapoitwa na Sara amsaidie kupikia bwana yake, anafika nyumbani kwa Sara kwa wakati na kumsaidia katika shughuli hiyo. Ni mwenye roho safi, hana kinyongo chochote kwa watoto au familia ya Sara. Anafurahia kufanikiwa kwa watoto wa Sara. Ni mwenye mapenzi ya dhati, anamsaidia rafiki yake Sara kwa dhati bila kulalamika. Swali la cha. Fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya msemaji na msemewa katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama ni 10. Mazungumzo haya yanajenga maudhui ya mabadiliko, kwani Kiwa anasema kuwa mvua imefanya ugeni na sasa ni wakati wa kujifunga masombo. Kumbuka hapo kuna mabadiliko. Mazungumzo haya yanachimuza sifa ya Kiwa kama mwenye hekima anaposema kuwa ufanisi maishani hautegemei jinsia bali bidii ya mtu binafsi. Dunia ya leo inathamani akili, haitaki kuwa mtu eti jinsia, hapana, inahitaji tambo la fikra. Mazungumzo haya yanaendeleza ploti kwa kuwa tunatambua wanajamii walisema sana Sara na kumtafuna kama chingamu. Vile vile mazungumzo haya yanamjenga Neema kama mwenye bidii. Kiwa anasema Neema si kifyefye tu lakini chuma cha reli. Vile vile mazungumzo haya yanajenga ploti kwani kupitia mazungumzo haya yanaonyesha kuwa wanawe Sara ni wenye akili nzuri. Kiwa anamwambia mama yake Dina kuwa Sara amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri. Kupitia vile vile mazungumzo haya tunaelewa safari ya maisha ya Sara na Yona katika ndoa yake. Vile vile mazungumzo haya yanajenga ploti. Dina anasema Yona na Sara walikawia kupata watoto na hapo kusemwa sana. Mazungumzo haya yamejenga ploti kwani tunatambua kuwa shoka la ugumba limemwangukia yeye zaidi kuliko Yona. Mazungumzo haya vile vile yanajenga maudhui ya utamaduni. Yona anashinikizwa na wanajamii kutafuta mwanamke mwingine ili apate mtoto wa kiume awe mrithi.
Mazungumzo haya yanamjenga Dina kama mwenye ujirani mwema. Anapoitwa na Sara anaitikia wito. Asante kwa kutazama.